Mnabaki hapa mnacheza hizi nini hizi kete hizi. Eh? Sasa hivi saa 3. Saa 3 kweli mmefanya kazi saa ngapi vijana wangu?
Ese mheshimiwa, kwa hilo naomba utusamee, kwa kesho na kesho kutwa hatutarudia.
Wewe ni kijana ambaye ndiye mwenyekiti wa hawa vijana na wewe ndiye mfano wa kuiga.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa hawa hapa hawa unadhani wasipoiba hela watapata wapi? Na kama hivi nilivyokuwa ninakuja kule, nimewasikiliza hapa wakisema hali ngumu, hela hamna, rais amebana hela. Mimi nimeingiza mikono yao mo mifukoni nikazibana hizo hela. Eh?
Hapana, ni uzembe wa sisi wenyewe kutokwenda katika kazi.
Sasa kijana wangu ninakuomba, kama walivyokuchagua wale vijana wenzio kwamba wewe uwe ni mfano, uwe mwenyekiti wao, ninataka hawa vijana wakawe watu wa kazi,
Ndio. Sawa, haina shida mheshimiwa.
kwa sababu hii sio Tanzania ya viwanda. Viwanda gani hivi wanavyocheza hapa? Huu muda ilitakiwa wawe kule kazini wanafanya kazi ili wapate hela, wawe wana kipato maalum, lakini sasa hivi wanacheza kete hii saa 3 asubuhi, kazi watafanya saa ngapi?
Ese mheshimiwa, kwa hilo naomba tusamee, hatutarudia tena.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, sio?
Halo mheshimiwa, kwa hilo swala ambalo limejitokea hapa, naomba unisamee. Kwa kuwa nimedanganya serikali. Wewe ni serikali. Kwa hiyo naomba unisamee mimi pia, mimi japokuwa ni mwenyekiti wa vijana hapa, nilikuwa naomba unisamee, kesho na kesho kutwa tutaweza kurudia tena kushinda vijiweni. Ndio. Na kuanzia sasa hivi vijana, naomba nyie, naomba msicheze draft hivi jamani. Kuanzia sasa hivi.
Haya, sasa ninaomba nikupe agizo.
Ndio.
Mwakani ninakuja hapa mwezi wa 6. Ninataka awe vijana kila mmoja awe anamiliki bodaboda ili wakajishughulishe kwa ajili ya kuendeleza kipato katika maisha yao.
Sawa. Sawa sawa.
Sitaki tena nikute wanacheza hizi kete.
Sawa.
Hata kama wameshindwa kununua bodaboda, angalau nikute hata kama mmoja amejenga au namna fulani, ili ninapokuja hapa nikiwauliza vijana wangu wale wako wapi, waseme mheshimiwa, mimi nimejenga nyumba hii hapa, ninamiliki pikipiki hii hapa.
Sawa sawa. Sawa mheshimiwa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asanteni sana. Hiyo ndio Tanzania ya viwanda ambayo mimi ninahitaji.
Sawa, haina shida.
Vijana wangu, kama nilivyoweza kuwaambia, nataka mkafanye kazi jamani. Huu sio muda wa kukaa hapa kucheza hizi kete. Nyinyi ni vijana ambao ni taifa la leo. Wale watoto wadogo ndio tunaweza kusema kwamba ni taifa la kesho, lakini nyinyi ni taifa la leo. Tumeelewana jamani? Haya, endeleeni na kazi zenu.